Of supporting farmers to move
Tunalenga kuwasaidia wakulima kuachana na kilimo cha kitamaduni na kuingia kwenye kilimo cha biashara.
commercial farming.
CAVA, Cassava Adding Value for Africa, ndo jina la mpango huu ulioanza mwaka wa 2014 ukitaraji kwenda hadi mwaka wa 2019, hivi sasa ukiwa kwenye awamu yake ya pili, unaoleta pamoja katika chuo cha kilimo Ukiriguru mkoani Mwanza wataalamu wa zao la muhogo kutoka Nigeria, Malawi na Tanzania kubadilishana ujuzi wa namna ya kuufanya muhogo kuwa zao namba moja la kibiashara. Dr. Richardson Okechukwu ni mtaalamu wa muhogo kwa zaidi ya miaka 20 kutoka taasisi ya kilimo cha kitropiki nchini Nigeria. Licha ya kuwafunza wataalamu hawa namna ya kuulima muhogo kitaalamu na kibiashara, pia ameitaka jamii kuachana na mazoea ya kula mihogo mibichi, kwani baadhi yake huwa na kiwango kikubwa cha sumu.
We have to be careful about how we consume
Tunatakiwa kuwa makini na namna tunavyokula mihogo mibichi. Ninashauri tuache hiyo tabia. Kama unataka kula muhogo, basi uchemshe ama ukaange.
or you roast it.
Darasa linafungwa na ukaguzi wa kile kinachofanyika mashambani na wakulima unafuata, na hii ni kwa wakulima wakubwa na wadogo. Huko nako maelekezo yanatolewa. Ukosefu wa elimu ya kung'amua mbegu ipi ni bora na kwa mazingira yapi, nayo pia ni changamoto inayowakabili wakulima na kuwapelekea kuchanganya aina mbalimbali za mbegu katika shamba moja.
Tunalima hizi mbegu za kienyeji kwa sababu tumeona zinafanya vizuri pia na zenyewe. Hizi tumeweza kukaa na watu wa Ukiriguru kwenye mbegu walizokuwa wametuletea kuzifanyia majaribio kwamba zinafanya vizuri. Hata hizi mbegu zetu pia zilifanya vizuri, hazikushambuliwa sana. Na pia kwenye uwekaji wa watoto zinajitahidi.
Usindikaji sahihi na kwa kiwango bado ni changamoto. Licha ya jitihada za kikundi hiki cha Mkombozi, mahitaji katika soko ni makubwa na yanahitaji uwekezaji zaidi. Ndiyo maana kampuni ya Matayo Sons imejidhatiti kuwekeza katika uzalishaji na usindikaji wa muhogo ili kukidhi mahitaji ya soko kitaifa na kimataifa.
Itatusaidia kuingia kwenye ushindani wa unga wa ngano, kwani unga huu pia hutumika kwenye viwanda vya biskuti, mbao, karatasi, madawa na hata bia.
Mradi huu wa CAVA unatekelezwa katika mikoa 6 nchini Tanzania, huku Tanzania ikiwa ni nchi ya 4 kwa uzalishaji wa muhogo barani Afrika. Eagan Salla, Star TV.